Ya, kwa mwanzoni kweli bwana ndugu yangu ilikuwa ni ngumu. Chumba kipo empty kabisa. So kwamba hapa kuna partition huku nyoka amekaa huku huku ameweka kitanda. Ah ah. Ya, nyoka ni mkubwa, yani chumba kiko wazi. Ila ndio hivyo, sharti ni ulale naye. Umeona? Ya, ilikuwa ni ngumu hivyo ila kwa sababu nilitaka mwenyewe, nimeamua tafanyeje. Basi nikaamua kuishi hivyo hivyo na nyoka ndani.
Tumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, na leo nipo na kijana ambaye amekutana na changamoto kubwa sana kwenye maisha yake. Nazungumza hivi kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao walibarikiwa ama pia walifanikiwa kuwa na maisha mazuri ambayo haya inasemekana kwamba yalitokana na Freemason. Kuna nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimemkuta na kwa nini nipo hapa? Yote hayo utayapata kwake kwa sababu nipo naye hapa. Habari yako kijana?
Ah, safi tu, vipi ndugu yangu?
Ah, salama. Kwanza nataka tuanzie kwenye jina lako, we ni mwenyeji wa wapi?
Ah, mimi naitwa Idrisa Martin. Ya, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Ya, ila ni mkazi wa kufikia, ila nyumbani ni kwetu Mbeya, huko kijijini Mbeya.
Na nataka ni pia nifahamu kuhusiana na wewe umewezaje kutokea Mbeya mpaka kuja Dar.
Ah, kusema kwa ni shughuli za kiharakati tu. Ya, nilikuwa na ndugu yangu huku, ni mjomba wangu, umeona? Kwa akanipigia simu kwa kijana atakiwa kukaa wapi huko kijijini, itabidi nije huku nifanye naye kazi. Ya, kwa nika nimetoka huko kufanya naye kazi huko. Ya.
Okay, sawa. Before kuwasha kamera hapa, umetusimulia mkasa mzito sana kwenye maisha yako, na pia hii ikanifanya niendelee kutamani kufahamu kuhusiana na kile ambacho kimekukuta, na ulisema kwamba wewe ni mtu ambaye ulifanikiwa pia kuwa na maisha mazuri ambayo wengi tunayatamani labda kuyafikia, lakini kwa upande wako wewe uliyaishi. Lakini pia nataka nifahamu sasa ni nini ambacho kilitokea. Unaweza ukatupa pia mkasa kwenye kile ambacho kiliwahi kukutokea kwenye maisha yako?
Ya, ni kweli ndugu yangu. Nione hapa niko hivi, mimi maisha ya hapo nyuma kidogo. Kwa bata nimekula. Ya, bata nimekula. Ah, sijui nianzie kwa wapi?
Tuanzie kwenye safari yako ya maisha wewe mpaka kukutana na Freemason.
Aha, okay. Ah, kusema ukweli miaka tunatoka kijijini Mbeya kuja hapa Dar, nilikuwa ni mtu msijiweza, umeona? Ya, na nilikuwa nina marafiki lakini wengine ni wema kama unavyojua marafiki wengine ni wema, wengine ni wabaya, ila baadhi yao marafiki kuna mmoja hapo ndo alinishawishi mimi kuingia kwenye Freemason, kujiunga na Freemason. Ya, unajua ya. Na Freemason nijiunga mimi sio wa mitandao, ni mnawaona hawa sio wanaosha Facebook, sio kujiunga, piga simu namba hizi. Ah, ah. Wale wenyewe, maana huko wengine ni matapeli tu. Ya, wale wenyewe ya. Kwa hiyo
Ni kukatishe hapo, unataka kuniambia kwamba zile posti ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, zile karibu Freemason au mabango ambayo tunayaona kwenye baadhi ya maeneo kwamba ukihitaji kujiunga na Freemason namba hizo hapo, ni kwamba hawa si Freemason wa ukweli?
Unajua mjini hapa kuna utafutaji hela design tofauti tofauti. Kwa hiyo yani kwa yale ya Facebook usije ukaamini kwa sijui namba piga sijui uweze kujiunga na Freemason, si rahisi hivyo ndugu yangu, si rahisi hivyo. Umeona? Ya, kwa hiyo yani si rahisi hivyo hivyo.
Nataka kuniambia kwamba ni matapeli?
Eh. Eh. Kwa mimi nilikutana nao na wale nawaona Facebook kule, utapeli upo wale na matapeli wale matapeli.
Okay, kumradhi, na nataka nifahamu pia kuhusiana na hiki ambacho naenda kukuuliza. Freemason ni watu aina gani? Labda kwa yule ambaye anakuwa anasikia tu kwa watu kwamba kuna Freemasons na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kimtaani wengi tunaona kwamba tukitajiwa Freemason tunaona ni watu ambao ni watu wa kafara, ni watu ambao wana pesa na nini. Kwa upande wako wewe, kwa namna ambayo unawafahamu Freemason, unaweza kutupa maelezo mafupi pia kuhusiana na Freemason tuweze kuwafahamu?
Moja. Freemason hawamlazimishi mtu. Ya pili, Freemason hamuombi mtu kuja kujiunga na wao. Umeona eh? Kwa hiyo wewe shida zako ndio zitakufanya wewe uende wapi? Freemason. Na mimi kati ya mwenyewe ni moja wapo, ni hicho cho ni shida zangu ndio nilifanya mimi niende wapi? Freemason. Ila hamna Freemason ambaye anaweza katoka kuja kuita kijana njoo jiunge na sisi. Ndio maana hapo mwanzo nikasema wako naona wote Facebook wote ni matapeli. Yaani hivyo. Kwa hiyo Freemason yuko na kinachokupeleka wewe ni nini? Shida zako, yani shida zako. Yeah.
Na kwa upande pia wa Freemason nataka nifahamu. Umesema kwamba Freemason ni watu ambao si wanakuita wao, wewe ndo unawafuata wao.
Ndio.
Na kwenye jinsi ya taratibu za kuwafuata, Labda lazima uwe na connection na mtu binafsi ama inakuwaje kwaje hapo kati?
Ndugu yangu kule uingie ovyo ovyo. Uingie ovyo ovyo. Kwa sababu wale jamaa ni wasili kishenzi. Ni wasili. Kwa ni lazima uwe na connection uweze kujiunga nao. Unaona? Lazima uwe na connection. Hivyo.
Na labda mazingira ambayo wengi tumeyazoea kuyasikia ama story nyingi ambazo zinaongeleka mtaani kwamba Freemason ni watu ambao ukienda tu pale unapewa masharti, labda utoe kafara, ufanye nini, vitu vingine kama hivyo. Hizi ni story ambazo tunazisikia.
Naam.
Kwa upande wako pia nataka nifahamu kuhusiana na hicho. Wanaangalia vigezo gani ili wakuamini na ujiunge nao?
Sasa ndugu yangu hapo naenda kuongelea vigezo, hapo ni kwenye siri. Umeona? Na mimi kiukweli hizo siri siwezi nikasema wazi wazi. Umeona? Acha zibaki kwa siri. Ila mnavyovisikia vipo. Eleweni hivyo. Yani kwa mkienda kule vipo, yani vipo.
Nataka kusema kwamba hizi kafara, watu wanatoa kafara, wanafanya matambiko na vitu vingine kama hivyo, ni kweli?
Ya, ni kweli. Watu wanatoa mimba kule. Ni kweli. Ni kweli.
Turudi kwa upande wako. Baada ya marafiki zako kukupa connection ya wewe kuingia hapo Freemason, ilikuwaje kwaje? Tuanzie hapo pia, utuelezee mpaka imekuwaje mpaka wewe pia ukaja ukafilisika.
Okay. Mimi kuna mshikaji wangu wanamuita Ndeka. Huyu nimemtaja tu kwa sababu ni damu yangu, umeona Ndeka. Umeona? Sasa yeye ndio kuna connection za hizo mambo za nini? Freemason, umeona? Yeah. Basi mimi akaniambia ndugu yangu, kwa hizo shida ulizokuwa nazo hizo tabidi yani uziache huko kwa Mbeya, umeona? Hapo ushafika kwenye jiji la watu na hapa bila hela huwezi kuishi, umeona? Basi nikamwambia sawa, kwa ndugu yangu tunafanyeje? Kwa mimi kwa akili zangu za kawaida nikajua ni michongo tu, ile michongo fulani hivi ya kawaida tu, umeona? Basi akaniambia sikia sasa ndugu yangu, siku ya Jumatano nitakupeleka, kuna sehemu nitakupeleka ambayo sehemu si rahisi kuingia, umeona? Ila utabidi ujikane ili uweze kufika, umeona? Kaambia sawa, hamna shida. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo baki kama siku ya Jumatano atakaniambia tuende, ibidi twende. Basi kalala ikapita siku ya Jumatano asubuhi. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi. Akaniambia tuondoke. Kusema kweli mimi sehemu kwa sizijui, najua nimetoka kijijini huku mjini mimi, yani sijajua ni maeneo ya wapi, umeona? Ya, mimi nikashangaa tumefika. Ila kwa ishara ya kwanza ilinishtua moyo, umeona? Mlangoni kuna nembo ya jicho. Jicho. Sasa mimi sikumuuliza ndugu yangu kwa huku tunaelekea wapi, kwa sababu ninamwamini, kwa sababu yeye ndo alinipokea na ndo rafiki wangu wa kwanza kukutana naye wapi?
Na hiyo nembo ya jicho umeiona wapi? Nataka nifahamu kwamba umeiona getini ama ni mahali gani ambayo uliona hiyo nembo?
Ya, ilikuwa ni mlangoni.
Mlangoni.
Ilikuwa mlangoni.
Na ilikuwa inaonekana kwa ukubwa au ilikuwaje kwaje?
Ni nembo fulani hivi ya kawaida, ya kawaida. Yaani mlango wote uko plain ila ni nembo yenyewe ndio inang'aa. Nembo ya jicho. Basi tulipofika pale tukaingia. Umeona? Ishara ya kwanza aliniambia kwanza nawa maji. Umeona? Nikanawa maji, nikaenda kukaa. Okay. Maswala yaliyofuata aliniuliza kwanza kwa kijana, umetaka mafanikio? Ya, nikajibu direct, umeona? Sikuwa naelewa kwa ndio
Samahani, naomba nikurudishe nyuma. Na hii nafanya hivi kwa ajili pia ya mtazamaji wangu aweze kuelewa pia kile ambacho kinaendelea.
Naam.
Ulipofika ndani, kuna watu ambao uliwakuta au jinsi ambavyo umesema hapo kwamba kuna mtu ambaye ndo akakwambia kwamba unataka utajiri, kwamba ulikuwa wewe na rafiki yako, kuna watu wengine ambao mliwakuta na mazingira ya ndani yalikuwaje? Pia ungetupa hiyo picha pia tuweze kufahamu.
Okay, mazingira ya ndani kwa ninavyokumbuka, kwanza kwa kuna rangi hizo mbili, ni nyeusi na nyekundu. Na hivi umesemaje hapo?
Nimesema kwamba humo ndani kulikuwaje kuwaje, lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya watu wengine ambao uliwakuta au
Ewa, ewa. Na kwa jinsi ninavyojua na kwa sasa hapa nilivyofikiria, nadhani wao siku ya Jumatano ndio ilikuwa siku ya kukutana. Umeona, ndio maana ndugu yangu akaniambia tusubiri tutaenda siku wapi? Siku ya Jumatano. Umeona, kwa hiyo tulipofika pale wazee ni crew. Yaani ya kutosha, ni watu, yani watu wa kwenda.
Labda age pia, umri wa watu ambao labda umeonana nao pale kwa haraka haraka, labda kwenye kupepesa macho, ni watu aina gani, umri gani ambao umewaona zaidi pale?
Kusema kweli kiumri, Watu wazima wapo, ila vijana sio wengi. Kwa vijana nilikuwa ni mimi kusema kweli, na ndugu yangu. Ndio nilikuwa nafanya vijana, ila watu wazima umri 45 50 ni wa kutosha mzee, ni wa kutosha. Yeah.
Na hii inanipa tafsiri ya zile stori za kusema kwamba kuna baadhi ya vijana wengi sana wanaingia huko Freemason. Jinsi ambavyo umenielezea hapo kwamba vijana sio wengi, imekuwaje kwaje? Ni kwamba vijana bado wengi hawakuwahi kujiingiza kwenye hivyo vitu.
Unajua wengine sasa hivi vijana wanatumia Freemason kama kujibrand. Umeona, mtu hayupo ila kashikashika hela kidogo anaanza kujibrand kwa mimi nani? Freemason ya. Ila kwa mimi nilivyowakuta kule, ya, kule wengi walikuwa ni watu wazima, walikuwa ni watu wazima, vijana walikuwa ni wachache sana. Vijana wachache. Yeah.
Okay, sawa. Baada ya kuingia ndani na kukutana na hao watu, tuje kwenye pointi hapo. Baada ya kukuuliza kwamba unahitaji kujiunga Freemason, ilikuwaje baada ya hapo?
Yeah, ndio hivyo wakaniambia kwa bwana hujalazimishwa wala yaani umetaka mwenyewe, si umetaka utajiri? Nikamwambia ndio, nataka utajiri. Umeona? Ya, akamwambia kwa umekubali kujiunga na sisi. Nikamwambia niko tayari. Muda huo bado sijafumbuliwa kwa labda hawa ni Freemason, umeona? Sijafumbuliwa bado. Okay. Basi hapo toka hapo akasema tusubiri mkuu wao, umeona? Haya. Nimekaa pale mkuu wao akaja. Umeona? Okay. Kumbe sikuwa peke yangu, ila kwa maana kule yani sijui niseme si mazingira yamekaaje. Umeona? Yaani kama kuna partition, umeona? Kuna upande wa huku, upande wa huku, upande wa huku, yani nimejichora msalaba, alafu mkuu wao anatokea mbele, umeona? Sasa pale mkuu wao akaja akauliza akasema kuna ugeni mpya wote uliofika siku ya leo? Ya. Kwa mimi nilijua ni mimi tu na ndugu yangu alinileta. Umeona? Ya, wale wana lugha yao wenyewe, lugha yao ngumu kidogo kwa nini kuielezea. Ya. Ila kasemekana tupo. Umeona?
Kwa wakati huo ambao mkuu wao ambao anasema alikuwa anauliza kwamba kuna ugeni wowote humo ndani, kwamba alikuwa anaongea na kutumia hiyo lugha ambayo wewe uelewi, ama alikuwa anaongea tu kwa lugha ambayo tunaitumia sasa hivi?
Basi unajua ndugu yangu kuna lugha fulani hata zikiongeleka unaweza kuzisikia ingawa usielewe, ila unaweza kujua hapa wanataka nini, umeona? Yeah. Kwa jinsi ilivyoongeleka ile na kitendo kilichofuata ni kunyanyuliwa sisi, kwa mimi kwa tafsiri ya kawaida nikajua kwa hapa tuliitwa ni sisi, yani kuulizia kama kuna ugeni au la. Ya, ni hivyo. Basi walivyotuita hivyo, ya sisi tukanyanyuka. Sasa sisi tunaponyanyuka upande wetu tulikuwa sio wenyewe tu wawili. Sasa kufika pale mbele ndio naona kumbe ni nyomi, vijana wapo wa kutosha.
Na samani pia ni kurudisha nyuma kidogo hapo.
Naam. Naam.
Nataka tufahamu pia kwa ukubwa, utatuia radhi labda kama kuna jambo ambalo unalitoa halitakiwi kutolewa, utatuia radhi kwa sababu tunatamani tufahamu.
Naam.
Kwenye hao watu ambao ulikuwa umewaona, nataka nifahamu kwamba ni watu ambao ni raia wa Kitanzania pekee ama kuna raia wengine labda wa kigeni, kwa sababu tunasikia stori nyingi kwamba Freemason zipo hadi huko nchi za nje. Tuweke sawa kwenye hilo.
Yeah. Sio kwamba na Watanzania tu ndugu yangu. Ya, mlo wa Somali ni wa kutosha. Ya, na kutosha. Ya. Kwa ndio hivyo bwana, kwa hiyo tulipokuwa tumeitwa pale mbele tukaulizwa, mko tayari kushika masharti au kuna yoyote yani anayesema kwa bwana mimi hapa ndio iwe mwisho niondoke? Kwa pale kama unavyojua mzee, unaambiwa bwana huko ndio wenye chimbo la hela, unaelewa? Na vijana kweli tunahitaji nini? Gucci na Chanel kama mnavyoita ya. Basi wakatuuliza pale, mko tayari tuwatajie masharti na mkaishi nayo? Kaambia tuko tayari. Ya. Basi masharti akatajwa pale. Kusema ukweli siwezi nikayataja, ila ni magumu kusema kweli. Ni magumu. Yaani ukiona mtu kajiunga kule, sio kwamba ana enjoy maisha, ingawa hela unakuwa nazo. Hela inaweza kutosha. Ila sio kwamba unaweza kaenjoy maisha yale ambayo ulikuwa unafikiria mwanzoni kabla hujajiunga. Umeona? Ya, basi tukamwambia pale tukakubaliana na masharti, umeona? Wakatuambia tukutane tena siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku kwa ninavyokumbuka. Ya, basi tulipoondoka pale nikarudi mimi na ndugu yangu. Ya, basi tulipofika huku, tulipofika nyumbani nikamuuliza vizuri ndugu yangu. Najua kidogo ndo kwa mtu wa huko, kwa hata situation hizo sikuelewa vizuri. Nikamuuliza kwa ndugu yangu ile sehemu inaitwaje? Mbona wanakea sana? Umeona? Kwanza kukaribisha ndugu yangu, nimesahau hapa kipande cha misosi. Yaani kabla hujaingia kukutana
Kwamba mlifika mkapata nafasi ya kupata chakula.
ewa kuna kipande cha msosi hapo kabla hujaingia kwenye hiyo meeting yao na kuonana na kiongozi wao.
Na labda pia kumradhi kwenye hiki, Kipindi ambacho mmeingia mpaka mmezungumza na mkuu akakukaribisha akakupa masharti na vitu vingine kama hivyo, labda mliombwa pesa ama kuna pesa yoyote ambayo wewe ulitoa binafsi, wewe kama wewe kusema utoe pesa utoe pale ili uungwe kwenye hilo group?
Kwa maelezo yao wao wana pesa na pesa kwao si kitu. Umeona? Wao wana miela. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinahitajika pale kilikuwemo ndani ya hizo sheria zao. Kwa hiyo ukitimiza sheria zao ndio unaweza kupata nini?
Pesa.
Mtonyo.
Na sio wewe utoe pesa.
Na sio wewe utoe pesa.
Na je, hizi ambazo unazisikia mtaani hizi za Freemason kwamba ukiwa na kiasi labda cha 500,000 karibu ujiunge Freemason, kwamba unatoa kitu upate kitu, hizi zina ukweli ndani yake?
Wazee hapa ni Bongo, hapo Dar es Salaam watu hauni. Ndio maana nawaambieni hao wa Facebook sio Instagram kujiunga na nini Freemason sio napiga namba hizi. Hamna kitu inafanyika hapo. Hamna kitu inafanyika. Watu ni wapo huko.
Na katika siku hiyo ambayo ulikuwa umeenda kujiunga, katika situation ya kuingia ndani mpaka kukaa pale kupewa masharti, ni ugumu gani wewe mwenyewe binafsi ambao unaona kabisa kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana kwa upande wako ukiwa mazingira ya ndani? Ni jambo gani ambalo lilikuwa linakuia ugumu sana?
Moja kilichonishtusha ni ile jicho pale mlangoni. Ingawa sikufikiria sana kwa sababu nilikuwa ninamwamini rafiki yangu. Umeona? Kwa niweze kupeleka sehemu mbovu. Cha pili, wazee zile suti za mle ndani. Umeona? Kwanza kabla ya hapo kwa sababu suti nyeusi kwanza, suti zimetembea watu wanang'aa. Umeona? Cha tatu tulivyoitoa kwa kwenye kikao chenyewe. Ewa watu ndio wanapiga ile mijoo mekundu, wengine nyeusi wote. Mkuu wao ndio kana ile jekundu. Sasa mimi situation hiyo tunajua sijazoea. Umeona? Alafu sasa sisi kwa akili za kijijini, ukishaona nyekundu tunajua au nyeusi imetawala, unajua kabisa au ni uchawi.
Uchawi.
Ni uchawi, lakini sikufikiria kivile, ya sikutilia umaanani.
Na nikurudishe pia nyuma kwenye hicho.
Naam.
Tumezungumzia baadhi ya watu ambao tumeona mule ndani.
Naam.
Lakini nataka nifahamu pia.
Naam.
Tafsiri nyingi za Mafreemason tunaona wengi wanazungumza sana wanaume. Wanaume wengi ndio huaga wanasadikika kwamba ni Mafreemason. Kwa upande wako ulivyoingia ndani, kuna baadhi ya wanawake ambao umekutana nao mule ndani?
Kusema ukweli kwa ile siku mpaka kufika kwa kiongozi wao kule mimi sikuona mwanamke kusema kweli. Kwa sababu muda mwingi unakuwa umejifunika yale manini. Unataka manini yale yanakuja mpaka sijui mabaibui sijui. Muda mwingi unakuwa umejifunika yale. Kwa hiyo mimi kwa kule ndani sikubahatika, ila kwa huko nje wakati wa suti ya si wengi sana, si wengi sana ila ni wapo ndio wao.
Na ni umri gani labda zaidi jinsi ambavyo umewaona hao wanawake? Kwa watu wazima, vijana?
Ya kwao 28, 28, 29, 30 hadi na 5. Ya wengi ni vijana vijana. Ya.
Okay, sawa. Turudi kwenye pale ambapo umefika nyumbani sasa. Baada ya kufika nyumbani, nini ambacho kiliendelea?
Basi tulipofika nyumbani pale ndo nikamuuliza ndugu yangu vizuri kwa bwana kule kunipeleka vipi? Mbona kama mimi mazingira kidogo amenistusha sijaelewa. Akaniambia usijali, wewe cha msingi ni kufuata ile masharti yao waliokupa, umeona? Na muweze kuonana siku ya hiyo Ijumaa, maana aliniambia nirudi tena siku ya Ijumaa. Ya, basi tukakaa tukaendelea na kati zile za kawaida, umeona? Ila siku ya Ijumaa ndio ilikuwa siku ya kukabidhiana. Umeona? Nakumbuka na siku hiyo rafiki yangu akunipeleka, alipata emergency kidogo, umeona? Kwa siku hiyo nilienda mwenyewe. Yeah.
Na wewe kwenye kwenda hapo, ni kwamba ulikuwa unaijua location ama ulikuwa kuna address zozote ambazo zilitolewa kwamba kuna mtu atakufuata hapo atakuchukua au ni aje ni aje, au wewe ulipewa tu sehemu uende, kwa sababu unasema kwamba wewe ulikuwa ni mgeni hapa Dar. Uliwezaje wezaje mpaka kufika?
Walitoa location kwa wageni wote tukutane sehemu moja, alafu tutapewa yani location sehemu gani tuende. Umeona? Kwa hiyo sehemu ambayo walikuwa wameitaja wao kilikuwa ni kituo ambacho nashuka, alafu nachukua pikipiki unaenda hiyo sehemu ambayo yani ambayo kwenye makutano yao. Kwa basi mimi kituoni si nishapakumbuka kwa sababu ilikuwa ni gari moja. Kwa hiyo tulipokutana pale wakaja na wao private gari lao. Ya ndo tukapanda tukapelekwa huko.
Na labda hiko kituo unakikumbuka inaitwaje?
Kukumbuka kwa kituo kitu kama sio Jicho Pana. Ya, kitu kama hiyo. Sikumbuki vizuri na voice ni kitu kama hiyo. Ya.
Jicho Pana ya sehemu gani?
Bana.
Miji kidogo ndugu yangu sijaikalili huku vizuri, miji kidogo sijaikalili.
Okay, sawa. Anyways, turudi hapo ambapo umesema ulipofika nyumbani, ulipochukuliwa na gari. Okay, baada ya kuchukuliwa na gari nini ambacho kiliendelea?
Okay. Tulipotoka hapo tukapelekwa. Yeah. Ilikuwa ni kama apartment fulani hivi, bonge la jumba kwenda, umeona eh? Tukaingia ndani. Situation ile ile, ukifika tu mlangoni ukipenya lazima ukutane na nini? Jicho. Jicho si kitu kinachofuata, unaambiwa unawe mikono alafu ndo uingie ya.
Labda unaweza kutuambia hiyo ishara ya kunawa mikono ina maana gani kwa upande wenu nyinyi? Ulishajuzwa labda ukinawa mikono kuna namna gani ambayo inaleta maana gani kwa upande wenu nyinyi kama Freemason mkishanawa mikono?
Okay. Kwa sasa kwa sababu nimeacha, ngoja niseme kweli hapa. Kwa nilivyokuwa ninavyosikia sana katika zile sheria ambazo ulikuwa umepewa wewe. Umeona eh? Kuna sheria ambayo unapewa kule, umeona za kuzifuata, umeona? Ya, na kuna wanaitaga nini ile ya, fanya hivyo ni sheria zile, umeona? Kwa hiyo katika zile sheria ambazo ulikuwa umepewa na zile procedure za kufuata ili uweze kupata mali zao, ukinawa maji pale kuna moja yao inatiki automatically. Yaani ukinawa tu yale maji kuna moja yao katika zile sheria inatiki, ambayo hiyo ndio inakufanya wewe uweze kwenda wapi? Kwenda ndani. Yeah, hivyo.
Sema ni kama tiketi ya wewe kuingilia ndani.
Ewa, ni kama hivyo. Nikamwambia kwa bwana wewe, wewe saa 12 nitolee mfano tu bwana, wewe utabidi umtoe mke wako. Umeona? Labda mke wako aume ugonjwa fulani, umeona? Kwa hiyo ukienda kunawa yale maji ndio unakuwa unatekeleza kwa nani? Labda mke wako ndo anze kuumwa kule. Ya, kwa hivyo nilivyokuwa nafikiria na ninavyohisi yani hivyo.
Okay, sawa. Baada ya kufika sasa ni nini ambacho kilifuata? Kunawa maji pale.
Ya, tulivyonawa maji kama kawaida tulichukuliwa, nakumbuka tulikuwa kama vijana saba. Ya, tulifanikiwa kurudi tena mara ya pili kwa sababu ya maisha yetu yalikuwa ni magumu kidogo, ukienda kujiwazua nyumbani unaweza mimi naweza nisirudi yani, kwa sababu sasa mimi nilikuwa nina shida ya naona watu wana magari wana nini, unaona ya, kwa mimi nikaona bora niende. Tulifanikiwa kurudi watu saba ya. Tulipofika pale wakatuingiza kwenye chumba chao kimoja, umeona? Wakauliza tena kwa mara ya pili, kuna yeyote anayetaka kujihudhuru kujitoa kwenye hichi chama? Tulipofika pale kwa mpaka tena tumrudi mara ya pili, wakaona tuona wote kwa tuko tayari, na katika kundi letu la watu saba hakuna ambao anataka ku give up, umeona? Ya, basi ilipofika hapo wakasema sawa.
Na labda nikurudishe nyuma pia kidogo. Unasema kuna sehemu ambayo mlitakiwa mkutane alafu gari linakuja linawachukua. Kipindi ambacho mlikuwa mmekaa pale ikiwa kama ni watu wageni ambao mnataka sasa kujiunga Freemason, mlijaribu labda kupiga stori mbili tatu, na labda mlijaribu pia kuulizana nini ambacho kimekuleta Freemason? Najua unaweza mkakutana sehemu ya kwenda kuomba kazi mkaanza kujadili moja mbili tatu, mlipata hiyo nafasi?
Kwa mimi kwa wao sikujua kwa sababu mimi nilichelewa kidogo na nakumbuka kwa tunafika pale na mimi gari ndo likalinaingia. Umeona? Kwa mimi yani wao waliwahi ila mimi nilichelewa kidogo, kwa sikupata muda wa kupiga nao story kidogo ya kitendo kilichotumika ni kuingia tu kwenye gari na kuondoka.
Ndio.
Yeah.
Okay, tuendelee tulipoishia hapo kwenye ndani hapo.
Okay. Basi tulipotoka hapa katuingiza kwenye chumba. Umeona? Kama hivyo katuuliza tena kwa wazee, mko tayari? Hamna mtu yote anayetaka kuachana na sisi, mtuko pamoja. Ya, kwa wote tulivyokuwa tumejipanga mpaka tumerudi kwa awamu ya pili tuko tumejipanga kweli. Unajua? Ya, tukamwambia bwana sipo, sisi tuko tayari. Basi wakasema sawa. Okay. Tulipotoka hapo mzee tukaingizwa kwenye hicho chumba, hicho chumba ni kikubwa kusema kweli, ila ndani kuna jeneza. Jeneza moja. Moja tu. Umeona? Na vyumba vilikuwa takribani ni vingi kama sio 30. Na kwa sisi pale tulikuwa saba, umeona? Tukapewa masharti, tukaambiwa kwa kila mmoja anaingia kwenye chumba chake. Umeona? Kila mmoja anaingia kwenye chumba chake, na atakachokutana nacho humo ndani atabidi afunue, atakifunua asibebe vyote, abebe vinavyomtosha. Umeona? Sawa. Basi kwa mimi ninavyokumbuka kwa chumba nilichokuwa nimeingia, ndio mimi nilikutana na jeneza. Sikujua wenzangu. Umeona? Nilikutana na jeneza ya nilipofungua kwa kweli bwana uoga upo wazee. Sema ndio hivyo ushaingia. Nilipofungua jeneza nilikutana na hela, sio maiti. Umeona? Ya. Kwa hiyo kama pale alivyosema usibebe zote, bebe zitakazokutosha. Ya, mimi nikanyakua za kwangu.
Labda kwa yule ambaye anatamani kufahamu kwenye hilo jeneza, pesa ambazo zilikuwa humo ndani zilikuwa kama kiasi gani ambacho Kwenye kukadiria, kwa makadirio ya haraka haraka.
Kwa pesa mule, kwa sababu sio zilikuwa Tanzania shilingi, kwa hiyo na mimi kidogo kwenye utambuzi wa dola dola sijui euro euro ya zilikuwa ni hela.
Kwa hiyo ni dola zile.
Yeah, ilikuwa ni dola dola euro euro ya zimejaa kwenye nini, kwenye nini jeneza.
Kwa hiyo baada ya kuchukua,
Baada ya kuchukua ndo hivyo tukatoka tukaenda kwa wakuu, akasema kuwa ongeleni kwa bwana, mmefanikiwa kujiunga na sisi, ila cha muhimu na cha kuzingatia, sheria zifuatiliwe, siri ulinde. Hapo sheria zifuatiliwe na siri ulinde, kwa asili zao zitaki kutoka ovyo ovyo. Ya basi tukatoka tukapewa hongera kwa mmefanikiwa kujiunga, ya tukapewa na suti black. Suti black mwanzo mwisho, chini cheni, pamoja na yale majoo ya kujifunikia. Ya basi tulipotoka hapo tukatoka na mzigo tukarudi majumbani. Ya.
Kwa wakati ambao mpaka umefanikiwa kuchukua pesa na ukapewa hongera kwa kujiunga kwenye chama chao, wakati huo moyoni mwako ni nini ambacho ulikuwa una feel, lakini pia kichwani mwako ni nini ambacho ulikuwa unakiwaza kwa wakati huo, wakati unapewa pesa na nini?
Mjomba, mimi niko na mawazo wengi kwa sababu nilikuwa na plan kwanza kujenga mjumba wa kwenda. Yule mjumba anaotisha. Ya, mjumba wa kwenda kuplani kununua magari, unajua ya, yani yale maisha fulani hivi expensive. Ya, nilikuwa nimejipanga nayo. Na kweli ndugu yangu nilifanikiwa. Ya, nilijenga mjumba, nilijenga nyumba tatu. Unaona? Nilijenga nyumba ya kwanza, ya pili na ya tatu ni hapo mnayoiona hapa karibu. Umeona? Hii hapa ambayo ni ndogo.
Unataka kutusema hii nyumba ya tatu katika nyumba zako ambazo uliwahi kujenga?
Ya. Hii ndio nyumba ya tatu, sema ndio hivyo sasa hivi kidogo ndo tumefilisika ndugu yangu. Tafanyaje kwa mwenyewe nikaamua kuuza na hiyo nyumba kabisa.
Unataka kuniambia kwamba kwa sasa hivi wewe sio mmiliki halali wa hii nyumba?
Ya, hilo ndo jibu ndugu yangu, yani serious kabisa. Kwa sababu ya shida na tabu nikaamua niuze nyumba yangu ya.
Turudi kwenye maisha yako. Baada ya wewe kutoka na zile kiasi cha pesa kile ambacho umepewa kule, ili kwaje pale? Natamani kufahamu ulifanikiwa kuonana na rafiki yako, lakini pia natamani kufahamu pia baada ya pale nini ambacho kimeendelea.
Ngoja niseme ukweli ndugu yangu. Sema ukweli, hela ilivyokuja mkononi sikuwaza cha marafiki wala ndugu. Kwa sababu wale ndugu walikuwa ni mojawapo katika sheria za kule ndani. Kwa bwana ndugu zako misaada marufuku. Marufuku. Umeamua kujiunga na sisi, sisi ndo ndugu zako, wao wa nje pangusa. Kwa ile imetoka na kitita hivi utaniambia nini? Umeona? Yeah. Basi ndugu zangu mimi nikaamua kuwatupa, ya nikaamua nikaishi, yani mimi kama mimi, mimi kama mimi. Yeah, hiyo.
Okay, sawa. Baada sasa ya kuwatupa hao ndugu zako na hizo pesa ambazo umepewa, mpaka sasa hivi bado hatujapata kuona kwenye maisha yako kuna kitu ambacho umekifanya. Wanasema kuna story nyingi sana mtaani ambazo tunazisikia kwamba ishu za kafara na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako ni jambo gani ambalo ulilifanya ambalo Freemason alitaka ulifanye ukalifanya, lakini lilikuumiza sana?
Ndugu yangu, jambo lipo, ila naomba nisilitaje. Naomba nisilitaje.
Hamna hata jambo lolote ambalo pia uliwahi kulifanya lingine ambalo tofauti na hilo ambalo unataka hutaki kulitaja?
Jambo yapo ndugu yangu, yapo. Sema nikifikiria katika moja na mbili, mimi leo inaniuma kusema kweli. Naomba katika hilo swali mimi naomba nisilitaje jambo lilofanya. Yaani kwa naomba nisilitaje. Ya, ila yapo.
Okay, sawa, tumekuelewa.
Yeah.
Lakini nataka nifahamu pia kuhusiana na mali zako ambazo umezipata Freemason kwa kipindi hicho, kipindi ambacho upo Freemason, ulikuwa unazilindaje lindaje ili zisipotee? Kwa sababu masharti ndo kama hayo umepewa wewe, kwa binafsi yako ulikuwa unazilindaje lindaje?
Mzee, mali zangu zilikuwa zilindi. Ni matumizi mbele mbele yao. Kusema kweli, wale jamaa ndio kumwagia pesa na kumwagia kutosha, ila ndio hivyo, amani moyoni na kwa mtihani kidogo huna, kwa sababu unajua ndio burungutu unalo hivi leo unaambia bwana kwa ile burungutu hata bi mkubwa wako alifanya ameumwa, wewe marufuku kumchangia, umeona? Kwa hiyo kwa da, yani umeshika ndio mwela hivi, unaona kabisa hata bi mkubwa pale Nikimpa 20,000 30,000 akajitibia anapona, ila ndo marufuku. Ole wako kengeuka. Kengeuka ndo kama haya alionikuta. Yeah. Kwa ni hivyo yani.
Pole sana.
Sawa poa ndugu yangu, sawa poa, sawa poa.
Okay, sawa. Kwa upande wako pia nataka nifahamu, tunasikia story huko mtaani zinasema kwamba Freemason mbali tuna masuala ya kafara ya nini, kuna watu baadhi ambao wanaambiwa kwamba wasilale kwenye vitanda vyao, kuna wengine wanaambiwa wasishiriki tendo la ndoa na wanawake zao. Kuna masharti ya tofauti tofauti mbali tuna kutoa kafara. Wewe ni sharti gani gumu ambao ulipewa binafsi ukilikumbuka waga roho inakuuma sana?
Sharti ilikuwa ni moja. Hii mimi lazima nilitaje, hii lazima nilitaje. Okay. Mimi nilipewa chumba. Hicho chumba kina nyoka. Nyoka mkubwa. Umeona? Kila ifikapo saa 12 jioni itabidi niache kitanda kule nje kulala kwenye hicho chumba. Mpaka saa 12 asubuhi ndio hapo uko huru. Hivyo.
Na huyo nyoka ambaye umepewa, na nasema kwamba ulikuwa unaishi kwenye nyumba yako ambayo ulijenga. Huyo nyoka alifikaje fikaje hapo? Lakini pia kipindi ambacho umekabidhiwa alikuwa mkubwa hivyo hivyo au umekabidhiwa akiwa mdogo labda umlee na nini?
Nyoka nilikabidhiwa. Nilikabidhiwa kwa sababu wakikupa ile mara ya kwanza ni kama nakuzidi kuvuta ile endelee kuwa nao. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa bado hataku nini hawatakupa. Ya. Ndugu yangu, kuna watu wana vidonda vimeoza, yaani wameambiwa wakati sehemu zao za mwili, umeona? Iwapo wana vidonda hapa vimeoza, lakini ndio huo marufuku kupeleka hospitali. Umeona? Yaani marufuku kukitibia. Ukitibia baba umeenda. Ya, basi kwa mimi wakanikabidhi nyoka, ila wakaniambia kwa nimweke kwenye chumba ambacho si rahisi mtu kuingia, cha siri. Umeona? Ya, kwa nitamlea huko ya. Basi nikaamua kumuingiza huyo nyoka kwenye chumba. Kilikuwa ni juu kabisa ya ghorofa yangu.
Na nikuulize pia swali la uzushi hapo.
Naam.
Kwenye maisha yako ulipopata pesa, ulibahatika labda kuwa na mpenzi ama mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye kwenye hiyo nyumba?
Kwa mimi hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kusema kuishi naye. Unajua vijana ile imekuja mkupuo. No? Ni kuna dokoa namleta leo yupo kesho hayupo. Leo yupo kesho hayupo. Kesho bwana usije bwana tunakutana guest. Ya, ilikuwa ni hivyo yani hivyo yani. Sio kwamba ile nichukue kwa nikae naye. Najua ingenisumbua kichwa. Ya, najua ingenisumbua kichwa. Ingeniuliza maswali mengi sana. Ya, unajua. Kwa mimi namleta kesho namuondoa, yani namuondoa. Yani namleta, yani sio kwamba uliko naye yani hivyo.
Na kwenye issue sasa ya wewe kuanza kulala kwenye na nyoka ndani, najua mara nyingi sana ni ngumu sana kwa binadamu ambaye labda haujazoea kulala na hivyo viumbe ukaanza kulala navyo. Ugumu ulikuwa wapi kwa siku ya kwanza na ilikuwaje?
Na mtu aliyekulazimisha umeenda mwenyewe. Umeona? Ya, kwa mwanzoni kweli bwana ndugu yangu ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu. Unaelewa, kwa wala chumba kipo empty kabisa. Sio kwamba hapa kuna partition huko nyoka amekaa huko huko ameweka kitanda. Ya, nyoka ni mkubwa yani chumba kiko wazi. Ila ndio hivyo, sharti ni ulale naye. Umeona? Ya, ilikuwa ni ngumu hivyo ila kwa sababu nilitaka mwenyewe, nimeamua tafanyeje. Basi nikaamua kuishi hivyo hivyo na nyoka ndani. Yeah.
Okay, sawa.
No.
Tuje baada ya wewe sasa kupata pesa na vitu vingine kama hivyo. Nataka tufahamu sasa ni jambo gani ambalo ulilifanya likaenda kinyume na Freemason na likakupelekea labda kufilisika kwenye hizi mali ambazo tulikuwa nazo.
Mambo ni mawili. La kwanza, waliniambia kuwa yule nyoka kuna umri akifika lazima ni nini? Ni sex naye. Umeona? Yaani kuna ukubwa akifika lazima ni sex naye. Umeona? Ya, na jambo la pili ambalo linifanya mimi yani ku give up yani hizi mambo, umeona? Ya, ni anko wangu. Anko wangu aliumwa sana ya, na niliwaambia kusaidia watu kidogo yani sio rahisi, yani marufuku kusaidia ndugu. Ila washikaji masela mtaani fresh. Ila kusaidia ndugu ndio mtihani. Mimi kwa katika hayo mambo mawili kidogo ilikuwa mtihani.
Kwa hiyo kwamba yule nyoka alipofika umri wa wewe kusex naye ilikuwaje? Ulifanikiwa kusex naye Na sababu za wewe kufanya kwamba ufanye naye mapenzi, labda alikwambia kuna nini ambacho kinatokea kufanya naye mapenzi? Je,
Ambao nimeupata mimi kwa mimi ndio nionekane nitawasaidia au la. Ya, sasa sijajua ndio ulikuwa wakati wa Mungu mimi kunitoa kwenye huko kunileta kwenye kuja kumwamini Yesu. Yani sasa yani nikiwa kitu kama hiyo yani. Kwa basi watu waliumwa sana, umeona, alafu mimi ndo kama msaada wangu wa mwisho, umeona. Basi anko alilazwa, mama mdogo alilazwa, ya mkumbuka na mtoto wa bibi kwanza naye alilazwa, umeona. Alafu wote walikuwa ni malazi ya moyo, umeona. Basi kwa sababu nao wapo kijijini huko na mimi ndo niko mjini, alafu na mimi ndo naonekana ndo nina hela, wao kwa hajiwezi kwa jambo lote kama ameniachia mimi. Ya, basi mimi katika moja na mbili kusema kweli kuwasaidia ilikuwa ni ngumu, mwana. Moyoni ndio ninaumia na huyo kuwasaidia mimi hela ninayo. Umeona, ndugu anaumwa, umeona? Ya, na wewe uwezo wa kumsaidia unao, unaona kabisa nao, unaona? Lakini ndio hivyo ukiangalia sherehe unaona zimekubana, umeona? Ah, basi mimi kwa miezi hiyo, yani kama unajua ile pale, tusaidie hata shilingi 50,000 tutakurudishia. Da, mama mwenyewe na maisha magumu, sijajipata, umeona? Ingawa moyoni kuna jukumu. Ya. Basi ikafikia hatua mpaka anko wangu akafariki. Umeona? Anko wangu akafariki, ila wengine sijajua msaada alitoa wapi, ya, ila walipona. Ila anko wangu ndo nilimpoteza kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kuumwa ugonjwa nini? Wa moyo. Ya, basi hivyo ndugu yangu.